Baada ya sakata la Bi Veronica ambaye aliyezuiliwa bandarini kuto kuingiza ndizi zake, ambapo ni mara baada ya serikali ya Zanzibar kupiga marufuku kutokana na maradhi ambayo amekuwa yanaishambulia migomba, maradhi ya mnyauko. Huyu hapa ni Hawa Ahmad anaelezea mwanzo mwisho jinsi ambavyo walivyomkamata Bi Veronica bandarini na hatua ambazo walizochukua hapo awali.
Kitu chochote kinachoingia Zanzibar inabidi tukikague, ikiwa tungule, ikiwa nafaka, tujiridhishe. Tukikuta vimelea vya maradhi au vimelea vya wadudu, inabidi tuzuie mzigo ule. Kama inaweza kufanyika utibabu kwa kuondoa wadudu tunafanya. Sasa tumegundua kutokana na ukaguzi wetu, wakaguzi wamekwenda wakazigundua ndizi zimetiwa pamoja na tungule. Ndizi zimewekwa chini, tungule ziko juu. Sasa hapo ndo tulipomkamata tukagundua huyu mtu kapinga karantini iliyowekwa.
Labda swali la mwisho, kuna ambao mliokamata ambao walifanikiwa kupitisha na mkakuta hizi ndizi ziko mitaani?
Hatujawahi kukamata. Nafikiri swali hili uliliuliza katika gari za Bakhresa.
Yeah. Hamjawahi.
Haya magari tubutubu kusema kweli yanatupa shida ya karantini. Kusema pale yakipita yanakwenda skana kule yana nini, lakini hatujabainisha kama humu mna ndizi. Yapo tulipeleka barua kwa manager kwamba si ruhusa ndizi kuingiza, lakini bado usumbufu tunaupata kwa magari haya. Pengine hayo hizo ndizi mnazoziona mitaani ni mambo mawili, zimetoka Tanzania bara au zimetoka katika maeneo yetu. Sisi tumefanya utafiti katika masoko. Kuna ndizi nyingine zinatoka Makunduchi, na ndizi ya Makunduchi ni nzuri, zimefanana na za Tanzania bara, ambapo wakulima wanauza, zinawekwa, zinavumbikwa, alafu wanakuja kununua hao wenye matoroli. Sasa zikionekana zile ndizi zinaonekana kwamba zimetoka Tanzania bara. Mawasiliano yalikuwepo, yakatoweka. Mawasiliano yalikuwepo lakini yametoweka. Na hii sio kama ni sisi tu. Hata hapa kuna karantini Tanzania bara, ukenda na vifaranga hata kama umevitoa kule lakini vishaingia Zanzibar, ukifika kule kuna karantini ya vifaranga haviingii. Na hapa hakuna mawasiliano yote yanosema, watu tu wanatuambia kule bwana upeleki kuku, upeleki hichi. Umenielewa? Sasa haya mawasiliano yanatakiwa ya Wizara ya Kilimo ya Zanzibar na Tanzania bara yawe mamoja katika karantini.
Ni mara yangu ya kwanza kuleta hizi ndizi. Sijawahi kuleta before ya jana. Na katika kuleta hizi ndizi mimi sikujua kama ndizi zinakataliwa. Kusema ule ukweli kabisa, sijawahi kujua kama ndizi zinakataliwa. Nimeishi hapa Zanzibar muda mrefu sana. Nimekuwa nikila hizi ndizi bila mimi kujua kama zinakataliwa kuingia hapa. Na sikujua pengine kwamba hizi zinatoka Pemba au zinatoka bara. Lakini mimi nilipoona fursa, mimi ni mwanamke mjane ambaye nimefiwa na mume wangu, nina watoto nasomesha. Kwa nikaona niitumie hii nafasi kwa ajili ya kutafuta mahotelini nafasi ya kuweza kuuza ndizi. Ndo nikapata hoteli wakawa wameniagiza huu mzigo. Na mimi ndo nikawa nimeenda kuchukua na kuleta kwa ajili ya kupeleka hoteli. Lakini before ya hapo sikuwahi kujua kama ni kosa la jinai kuleta ndizi kutoka bara. Yangu ni hayo tu.